Haleluya. Asubuhi ya leo sema ninaweza mambo yote
Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
katika yeye anitiaye nguvu. Ninaweza kufanya mambo makubwa kwa sababu niliye naye ni mkuu, na nitavuka mwaka huu kwa imani.
Ninaweza kufanya mambo makubwa kwa sababu niliye naye ni na nitavuka mwaka kwa imani.
Haleluya.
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 Amen.
Asiye dhaifu wa imani. Lakini adui wa imani ni woga. Mwoga hafanyi chochote. Tunaishi maisha ya uoga. Leo watu, mtu ana hela anaziweka kwenye mchango wa nini? Wa kitanda, anaogopa kuanzisha mradi. Anaogopa kutoa fungu la 10 kwa sababu kama ana milioni 10 akitoa milioni 1 hela zitafanyaje?
Zitapungua.
Wakati anajua yeye na hizo fedha zote ni za nani?
Bwana.
Za Mungu. Kuna mtu anazikwa na mahela au anazaliwa mtoto ng'aa, nyinyi wa mama mlioenda leba. Kuna mtoto ushasikiaga sio mtoto naye kashika mahela namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, uoga wako ndio umaskini wako. Uoga wako ndio unaleta magonjwa. Soma Biblia. Suleiman anasemaje? Aogopacho mtu ndicho kinachofanya kinachompata.
Vile unaogopa ndio unavyokuwa maskini.
Unapoogopa magonjwa atakuja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asiye dhaifu wa imani. Okay, najua nitaenda huko mbele haraka haraka, lakini nikwambie vitu naweza nikasahau. Vitu vitatu vinavyopandisha imani yako. Maana unaweza kuambia pandisha imani, pandisha imani. Usio kasema sasa naipandishaje? Bwana Yesu asifiwe. Moja, kusikiliza neno la nani?
Mungu.
La Mungu. Nyakati wa pili 20:20 anasema mwaminini Mungu, waaminini nini? Manabii wake. Sikiliza neno la Mungu, litapandisha viwango vyako vya imani. Hudhuria ibada. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Mfinanga akiwa anahubiri hapa, chukua simu yako rekodi, ukifika nyumbani sikiliza. Anasimama weka, sikiliza. Maana anasema imani chanzo chake hoja kwa kufanya na kusikia neno la nani?
Kusikia. Mungu
La Kristo. Haleluya. Kwa sababu kuna watu imani zao zimebadilika leo kwa sababu wakifungua redio wanasikiliza. Oh, kuna sehemu kuna nabii kaja, sijui ana maji ya chumvi, ana maji kutoka Zanzibar. Kwa sababu walifanyaje?
alisikia.
Walisikia. Wanachoambia na Mfinanga hawataki kusikia. Miguu mepesi kama kuku wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilienda kanisa moja hapa hapa Dar es Salaam, kuna washirika wana wachungaji wanne. Akitoka hapa kaenda huku. Sasa utasikia vipi? Miluzi mingi inampoteza mbwa. Sasa mtu aende kwa huyu, aende kwa huyu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nitawaponesha. Kuna watu watafunguliwa kwenye magonjwa, kuna watu watafunguliwa kwenye biashara zao, lakini waniamini kwamba mimi ni Mungu, ninaweza nikatenda jambo la tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie hata kama kuna kansa, yuko Yesu aliyekuwa zaidi ya kansa. Kwanza ni nini? Lakini unapandisha imani yako kwa viwango gani? Kusikiliza neno. Msikilize mchungaji wako. Akikwambia toa fungu la 10, toa. Kama leo hapa mimi sikupata, niliiba kidogo jicho wakati aliposimamisha watu kwa ajili ya kufanya kazi. Na wengine niliona kama vile yani hawako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaposimama hapa mtumishi wa Mungu kusema jambo lolote, hilo ni amina na kweli. Si ajabu unaweza ukashangaa wewe Fanya kazi ukafyeka hapa, kufika ofisini unapewa barua ya kupandishwa cheo.
Yes. Amen.
Unajua watu wanataka tu maombi, pokea, pokea, lakini mambo ya kufanya kazi ya Mungu afanye.
Okay.
Utaota upala mwanangu. Utaota mkono.
Hawataki kutimiza wajibu.
Hawataki kutimiza wajibu wao. Sisi tunatimiza wajibu wetu hapa. Mfinanga akisimama hapa akihubiri katimiza wajibu wake, siku yake imeingia.
Yes.
Kazi kwako. Unanitizama kwa huruma, mimi ndo mtoto wa kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nimsasambule shetani mpaka ajione hafai. Halo? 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 Mungu ana kuna watu wengine tukifika mbinguni watachekana ujinga. Kwa sababu gani? Nikwambia, Elia William Meshaki njoo. Unaona vitu vyote vilikuwa vya kwako duniani, nilikukabidhi wewe mwanangu. Mungu hebu nirudishe duniani, naambia zamu yako imeisha. Kuna vitu vipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usione mtu anaacha vitu vyote anamfuata Yesu. Kwa Yesu kuna manufaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu kuna lipa na chenji inabaki. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiangalia masomo, mimi naangalia wakati kwenye YouTube masomi huko Ulaya, South Africa, Nigeria, unakuta lisomi linalia na machozi na mafua. Nafikiri mchezo hiyo. Shauli walijua hakuna msaada mwingine bali kwa Yesu na kumwamini kwamba anaweza akatenda. Tatizo hutaki kupandisha viwango vyako vya nini? Vya imani. Hutaki. Sikiliza neno. Mfuate mchungaji wako. Nenda mchungaji, mchungaji kuna hichi na hichi. Hebu tamka neno. Unajua kuna watu wanaficha biashara mpaka mchungaji wake. Akipata hasara ndo anakuja kwa mchungaji. Mchungaji, unajua nianzisha mtaji wa milioni 20. Kuna mmoja alianzisha mtaji wa milioni 2 pale kanisani kwangu akaanzisha duka. Nilipokufa akanifuata, nikamwambia wewe ishi hapo hapo. Ulipoanza ulianza na mimi. Tena unitue. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio hapa. Mimi nawapeleka kwa sababu gani? Anza na Mungu.
Amen. Ili umalize na Mungu.
Nipe kazi mimi nikuombee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mmoja yani mmoja aliposema mtoto mchungaji, huyo ndio mchungaji gani? Nikamwambia mchungaji gani utajike? Mimi nimeitwa ni mpako mafuta na nina upako ili wenye upako.
Amen. Amen.
Siwafahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anza na Mungu. Niko kwenye pointi ya neno kusikiliza nini? Ipata pandisha nini? Akifika dukani kwako mchungaji, oh, Mungu abariki, Mungu ainue, Mungu leta wateja, Mungu fanya hivi, Mungu fanya vile, oh, ukainuliwe, ukajenge. Lile neno linaumba kitu.
Sana.
Vyote unavyoviona hivi viliumbwa kwa nini?
Maneno.
Kwa neno. Akitamka kitu kimetokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lakini namba 2, kupandisha imani ni kusoma neno la Mungu. Kusoma neno, soma neno la Mungu. Kusoma neno la Mungu kunapandisha viwango vyako vya imani. Januari to December mtu hata Biblia hajasoma. Na tukishasoma hapa amina, akifunga amefunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, kuna madarasa ya viongozi. Jamani, kuna madarasa ya vijana. Watu Sunday school. Neno. Fungua 89 Zaburi mstari wa 34. Kama hiki. Yes. Hebu nisomee hapo. Neno 34. Zaburi 89 34.
Zaburi 89 mstari wa 34, nitasoma kwa jina la Yesu. Mimi sitaihalifu agano langu,
Anasema mimi sitaihalifu agano langu.
sitalibadili neno linalotoka midomoni mwangu.
Hata libadili. Inatosha.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amesema sitaialifu neno lake, wala hataibadili neno linalotoka katika kinywa chake. Bwana akisema anaponya, lazima ataponya. Bwana akisema anainua, lazima atainua. Soma neno